Mimi acha baba Kongomani banayua ukweli, banayuaga kama Banyamurenge bako intelligent, ana banayuaga Banyamurenge banakuaga na akili. Sisi tunatumiaga akili, hatumutumiagi maémotions, hatutumiagi eti tulisema vitu vyetu tunatumiaga akili. Balizania hii game bameshinda juu baliingia juu Trump alisema kuna siku na sisi Trump atasema tuingie, na sisi hatuingiagi tu hivi. Kwa nini hajatutoa Bukavu? Kwani hawawezi fikiria? Kwa nini hajawaambia batoke Goma? Hawawezi fikiria juu akili yao inakuaga kwa kucheza miziki, kwa kuna kukula, maakili zao zinakuaga kukula, akili zao zinakuaga kucheza miziki. Yani akili ya Wakongomani inakuaga inaishiaga tu hapo. Yani ukimwekea muziki, mwekee na pombe, umwekee na chakula, nyama, akili yao ndo hapo sasa. Lakini mtusi mbele umpatie chakula anafikiriaga kwanza. Mtusi mbele ya kufanya kitu huwa anakuaga na plan, anasema plani A ikishindikana plani B. Sasa hiyo ndo tuko kwa plani B, Banyamurenge tuko kwa plani B. Kwa nini abatuambia tulitoa point zero, point zero imetoka. Saa hii tuko karibu, Gipupu imetoka. Ha. Tuko karibu hapo tunaangalia Fizi, tunaangalia Baraka, tunaangalia michezo wanacheza. Tuwaambie sisi Banyamurenge tuko na akili, tuko tunatumia akili, hatujashindwa, hamujaingia kwa nguvu yenu Uvira, tuliwapisha tukatoka, lakini tukirudi tutarudi tena kwa nguvu yetu na mtakimbia. Mimi kenye naambiaga Wakongomani, mupende musitaki, Kongo tutaishi na tulikuwa tunababembeleza tunaishi tu na Banyamurenge tu. Saa hii tukirudia tutarudi na Bagande, tutarudi na Bakenya, tutarudi na Banyarwanda. Vile unasikia mtusi wa Murundi anakuya yani hiyo Uvira hautakuwa unajua mtusi Murundi, mtusi Munyarwanda, mtusi Munyamurenge, mtusi batusi ba Kenya, hautajua batusi ba Kasai, yani itakuwa Ruvange na ba Ethiopia, hamtajua batusi ba Israeli.
Ethiopia ndebe Ethiopia.
Sisi wote tutamixia kwa hiyo Uvira, mtashangaa muzibura, nyinyi mtapotea. Nawaambia Wakongomani, mtapotea mwa hiyo Uvira, na sisi tunatumia akili, nyinyi mnatumia bushenzi na bupumbafu yenu, lakini nawaambia tukiingia Uvira, mkiona tu Uvira, hapana hiyo eti Ndayishimiye amesema. Ndayishimiye tunayua ni Muhutu, ni FDLR huyo, hata hatuambii kitu. Tukirudia sahii tunaweza tunakaa tuna contrôle hiyo airport ya Burundi. Kwa nini haifanyi? Juu sahii iko kwa mikono ya AFC, tunaicontrôle na tuko pale, mumeturudisha nyuma kidogo, tukarudi tuna contrôle airport ya Burundi, tunaicontrôle. Ndege haiwezi simama tukiwa pale, hatujataka haiwezi simama bado tu tuliwachia ko kasenta ka Uvira kutoka sijui Kavimvira kufika Kalundu, ndo mnafurahi eti wametoka Uvira. Tulitoka, lakini nawaambia sisi tuko na intelligence, benye balibakia bengi tulifanya bamaibobo ndo bengi. Tutabakia Uvira na tutabakia Uvira na tutakaa. Nyinyi ndo mtakuwa bafanyakazi betu ba munyumba, muyue hivyo, nyinyi mtatufanyia kazi ya munyumba kila wakati, tunakuwa tunabategeka, tunabategekaga nyinyi. Hey. Mama we hey. Mtashangaa, mtaregretter na sahi hakuna, hatutakuwa na mpuhwe tena, eti huyu ni mtoto mtoto, eti huyu ni mama, eti huyu ni nani. Juu tuliona nyinyi wote ni wezi, mnaenda kuiba, hata mnaiba makazi yenye haina mavide ya mafanta, mtaiuza wapi? Mavide ya mafanta mtaipeleka wapi? Mnakuwaga tu ba impoli. Sijui hata Tshisekedi vile baba yao alikuwa anachuruza pizza Uingereza, ndo maana nabo akili yao inakaa Uingereza, habana akili, yani akili yao ni kuangalia tu mataifa. Hakuna, habawezi jipigania, habana kisoda, habana kitu, basoda babo ba maibobo abajui hata akili, abajui hata wako na gouvernement gani. Mungoyele, mtaona, mtaona ikeba na retour mama. Hey, chinekeo tutaonana, kitaumana.
Amjambo wa ndugu ndani ya grupe, ndugu yangu, ndugu yetu, sijui kama ni kaka ama ni dada Frankage, merci kwa kuweza kupartager hii audio ya hizi ngotani humu ndani, na maaudio sawa ya hivi ama maparole sawa ya hivi, inaomba kila mtu aiweke jalousement na kuimettre en considération. Hiyo sio message ambaye tunapasha kuichukulia sawa vile mambo ya réseaux sociaux. Ile ni vrai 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 détermination ambaye Watusi wako nayo. Hii message yenye munacapturer kwa hao wamama wa Kinyarwanda Watusi, musiichukulie kama ni utani ama ni mambo tu ya maréseaux sociaux. Hapana, pale bana dévoiler vrai vrai détermination biko nayo. Na hii message kama ya hivi inaomba kila Mkongomani, kila mtoto wote wa Grand Kivu, kila mtoto wote wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, kila mtoto wote wa Kibembe, wa Kifuliru, Banyindu, sijue Bavira, Barega, tout le monde doivent être au courant de ce message. Et on doit, yani tuichukulie au sérieux. Musichukulie aba bamama bakitusi sawa vile mambo ya bujinga na bupumbavu ya aba badada yetu hivi kwenda kufanya manani banasema nini, marando zabo za upumbavu za kutukananaka kuma réseaux sociaux. Unasikia aba batusi, ile njo vrai secret yabo bana. Hii ni message enye inaomba tuichukulie en considération, na hii message kila mtu mwenye unayua kama uko a contact na wazalendo wazee betu bebiko kule kumugini sur terrain kuipartager hii message. Inaomba mu niveau ya société civile yote ya Uvira, Baraka, partout mu Congo, hii message inaomba ifike na même kuifanyia manifestation, inaomba kuifanyia manifestation, kuiandikia mabarua na kuambia population yote ya watoto wa Grand Kivu il faut tujiprépare kuvita kubwa na Batusi. Musichukulie hii message ya baba mama sawa vile ujinga, sawa vile utani, balikia kufanya bujinga kuma réseaux sociaux. Hapana, hii message ni vrai détermination biko nayo na njo plan biko nayo. So ndugu yangu, merci sana kuweza kutupartager hii message humu na muipartager kwa kila mkongomani wote waki batoto benye shie jeunesse ya jeunesse congolaise, jeunesse ya Grand Kivu. Déjà munasikia manini maqualification déjà yenye balisha tuqualifier, maconnotation yenye balisha tuno. Et c'est vrai, unakuta majorité wende ku masomo, ku université, ku collège, benye biko banatia mambo ya buvoyou, majorité utakuta ni batoto ya Bakongomani. Kama alipata kakazi mu McDonald, anaona kama njo mwisho wa maisha ile yake, ya anaona Bulaya, anafika Bulaya, anafika mbinguni. Mais abo bana dévoiler secret yabo na biko déterminé kwa ile, biko déterminé kwa ile. Alors peuple congolais, peuple du Grand Kivu, soyons sérieux, soyons prêts pour affronter et faire une grande guerre avec Batusi. Merci beaucoup kaka.
Siku ya leo tutakwenda kuzungumzia tu kufatana na hali ya audio ambayo ilikwenda kusambaa zaidi ya dada mmoja pamoja na Wabembe pamoja na watu wengine walikuwa wanasema mambo mengi sana. Ni Wanyarwanda kutoka huko nchini Marekani walikwenda kutuma voice kali sana ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii haswa, pia zimeenda kwenye TikTok zikakuwa mada ambazo zilikwenda kuwekewa. Labda yeyote yule ambaye atakuwa karibu na huyo mama amfikishie audio hii, yeyote yule ambaye anamjua na kumtambua amfikishie audio hii. Tumwambie kitu kimoja kuwa sisi hatutomjibu sana, na tunaweza tu kumwambia kuwa akili yetu sisi ambayo tuko nayo sio mpaka kusoma, kwa sababu wanawapiga na kuwanyanyasa zaidi katika uzalendo hawakusoma, wanaowapiga na kuwafukuza katika nchi yetu zaidi hawakusoma. Tunakubali hawakusoma zaidi, hawakusoma. Vijana wengi hawakusoma kama gisi wanavyosomesha watoto zao, Na hao wao ambao wako huko Marekani wenyewe wako hapo kwa sababu ya kutetelea udongo, sio mpaka kusoma. Ninyi mnaendelea kupeleka watoto zenu kwenye shule na sisi tunaendelea kufanya michango ya kupeleka watoto wetu kijeshi ili wapate kulinda udongo wa mababu zetu. Na pesa zinazotumwa Marekani na baadhi ya watu mbalimbali zinaendelea kufanya kazi kwa sababu ya kusaidia watoto wetu ambao wanaendelea katika uwanja wa vita. Kwa hiyo kila watu wana domene zao. Kuna wale waliwekwa kusoma, kuna wale ambao waliwekwa watasoma sana, lakini hawatakuwa na akili. Akili yao itakuwa ni kunyanyasa nchi za watu na kutaka kuchukua udongo ambao sio wa kwao. Ndo akili zenu ninyi Wanyarwanda ambayo mko nazo. Akili zenu ni kusoma sana na kujifunza namna gani ya kufanya uporaji na kunyanyasa raia ambao wanaishi katika ardhi yao, ili mkuje mchukue igeuke kwa yenu. Mnashindwa kutengeneza kwenu, mnashindwa kuleta maendeleo kwenu, mnashindwa kubaki majumbani kwenu na kuendelea kubaki na rais wenu kama kawaida. Mnaanza kuja kutetelea udongo au kupigania udongo ambao sio wa kuwa kwenu, ambao ninyi mnautamani kwa sababu ya ardhi na mali kuwa nyingi katika nchi yetu. Kwa hiyo kama ninyi mtaendelea kusoma siasa hizo za kwenda kunyanyasa raia wengine, lakini pia sisi nao tunaendelea kusoma kwa kadiri kile ambacho Mungu anakwenda kutupatia na kusimama kidete na kuendelea kuwapiga na kupigania. Kwa hiyo tuwaambie kana kwamba msome, msiposoma sisi tutaendelea kusimama kidete na kuwapigania na kuendelea kuwatwanga kabisa kisawasawa. Ni lazima murudi. Natumaini mna histori ambayo mnaendelea kuiweka katika akili yenu na hamtorudilia tena. Hiki kilichotokea Minembwe ni historia kwenu, na kusema kuwa kumbe sheria ipo, kumbe watoto wa nchi wamesimama, Wabembe wameinuka, kwa sababu kabila lililowapiga zaidi ni Wabembe, kabila lililowapiga zaidi ni Wabembe, na ndio maana Wabembe mnawaweka kwenye vinywa vyenu sana na kuendelea kuwaongelea. Lakini kitu ambacho tutakwenda kukuambia kuwa Fizi itabaki kuwa ya watoto wa Fizi miaka nenda miaka rudi, na haitokuwa ya Mnyarwanda hata siku moja, kwa sababu mlijitahidi kuanza kugeuza majina, mkaanza kujiita Wanyamulenge, lakini ninyi sio Wanyamulenge, ninyi ni Wanyarwanda ambao mnasomea siasa ya kuja kutuibia udongo wetu, wakati na sisi tuko macho ambao hatukusoma, tunaendelea kuwagangia na kuwapiga na kuwafukuza, na mpaka kutakuwa zero Mnyarwanda ndani ya tarafa la Fizi, ndani ya tarafa la Uvira kutakuwa zero Mnyarwanda, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni lazima kuwe zero Mnyarwanda, na hamtapata nafasi. Mmeanza kuparamia, mnaanza kusema masomo, sijui masomo yenu, sijui tunafanya maajali. Eske ninyi huko hamfanyi maajali? Si huko na nyinyi mnafanya maajali? Nyinyi huko mnafanya maajali, ninyi huko mnakufa, ninyi huko unafikiria hakuna mtu ambaye ajui siri zenu? Siri zenu ninyi tunakuwaka tunazijua kabisa, hata ninyi mnakuwa mnafichika namna gani, lakini waga zinafumbuka tu na zinaonekana. Kwa hiyo usipande Wabembe kichwani, na usiwe yule ambaye utakwenda kupanda Wabembe kichwani. Wabembe wana akili nyingi, na ni kitu ambacho utakwenda kujua mbinguni hakuna lugha nyingine ambayo utakwenda kuzungumziwa tofauti na Kibembe. Wabembe ni watu ambao wanajisimama. Wabembe ni watu ambao ni kabila lililotumwa na Mungu, wana wa Israeli hawa ambao unakwenda kuwaona. Hawa ni wana wa Israeli. Mungu amewatuma, ni kabila ambalo limebarikiwa, ni kabila ambalo limepewa kila kitu, na wanajichukulia na nafasi yao kama kawaida, na ndio maana umeona wamesimama kidete na kuwapigania. Labda mlikuwa mnafikiria hizo pesa zenu ambazo mnakwenda kuzifanya michango, mnaziwapatia FARDC ambayo ilikuwa ikiwapatia sehemu ya huyo Kanambe, rais wa zamani Joseph Kabila. Sio jeshi hili ambalo liko sasa, sio jeshi la William Amuri Yakutumba, sio jeshi la Waibu FARDC original, sio hivyo. Sasa hivi tumejua na tumeelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanywa zaidi, na tayari tumesimama kidete, na hata mzungumze namna gani, hakuna kitu ambacho mtakwenda kukifanya tena. Kitu ambacho mtakachokijua, tumekuwa tayari kuchukua maeneo yoyote ile, udongo wowote ule ambao mlikuwa mnaumiliki ninyi kama vile Wanyarwanda mnaojiita Wanyamulenge na kusema kuwa ni maeneo yenu, tayari mmeanza kuhangaika sasa hivi. Watoto wenu ndo wao wanaendelea kuhangaika, kwa sababu yeyote yule ambaye anajua kuwa yeye ni mwananchi original hawezi kuhangaika na kutoka kwenye udongo ambao yeye anajiita kuwa ni mwenyeji wa pale.
Uvira walichukuliwa, walienda. Kwa nini hawangekataa na kubaki pale? Kwa sababu wanajua ni wageni, waliondoka. Minembwe walishuka mpaka wengine wanashukia Bukavu sasa hivi njia kushuka. Ni kwa sababu gani? Wamesikia wazalendo na FARDC wameingia Minembwe, wakafanya nini? Wakaanza kuondoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanajua wenyewe sio maeneo yao. Acha tuachie wanaokuja maeneo yao. Wakongomani halisi tuwaachie maeneo yao, na ndio maana mmetuachia Minembwe, mnaanza kukimbia kama mbwa ambaye anakimbizwa na simba porini. Kwa hiyo tuwaambie kuwa nafasi hamtaipata. Tumesimama kidete. Sisi sio watu ambao tunasumbuka sana na masomo. Mbembe asumbuki sana na kusoma, Mbembe asumbuki sana na kupeleka mtoto shuleni, lakini anamfundisha namna gani ya kulinda udongo wake. Basi mtu akishajua kulinda udongo wake, shule inakuja nyuma. Ijapokuwa wengine wamejiunga, wameanza kusema oh, sijui wengine Wabembe tusome nini, ni kama gisi wameungwa. Tunajua kuna waandishi mliwapa pesa na wanatumika kwa maslahi yenu. Kwa hiyo hawatapata nafasi yoyote ile, na hakuna muda wote ule ambao watakwenda kupata nafasi kwa Wabembe, na Wabembe hawatageukaka hata siku moja, watabaki kuwa Wabembe siku zote na wataendelea kubaki Wabembe siku zote. Kwa hiyo muache kupanda kwenye vichwa vya Wabembe, kwa sababu Wabembe ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Wabembe ni watu ambao wametumwa, wameshushwa na Mungu kwa sababu ya kupigania taifa, ya kupigania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miaka nenda miaka rudi. Na ndio maana ulijikuta fisi ni mnyama mdogo sana katika pori, lakini anasumbua. Fisi, huu fisi ni mnyama mdogo sana katika pori, lakini anasumbua wanyama wakubwa, anawaua wanyama wakubwa. Na ndio maana ulisikia hili jina likachukua na sehemu kubwa tukaita Fizi. Kwa hiyo mjue Fizi ni sehemu ambayo mnaweza mkaiona ni ndogo sana, lakini pia ni kubwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu iliyotoa aibu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Fizi, iliyotuma nchi ya Kongo isikike duniani popote pale ni Fizi. Kwa hiyo msitanie Fizi. Fizi, wanaoishi Fizi wana akili nyingi, na yeyote yule ambaye anachukua jukumu ya kuja kuishi Fizi na maslahi yake yote anaichukua na kuivaa, atakuwa mtoto mzuri na atakuwa mtoto ambaye anaerefuka. Ndio pale mnaona wa William Amuri Yakutumba, majenedari wengi ambao wako Fizi ni wengi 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 ambao wana majina wametokea Fizi. Marais wengi ambao wanaongoza nchi mbalimbali za kigeni na mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametokea Fizi. Viongozi mbalimbali wametokea Fizi. Sijui wakina nani wajeshi wengi, viongozi wengi wametokea Fizi. Kwa hiyo Fizi ni sehemu ya mafundisho, ni sehemu ya kufundisha watu ili waishi vizuri, lakini ninyi hamkukuja na hayo maslahi ya kuchukua namna ya kusema kuwa tunaweza tukaishi hapa ili tuchukue mamlaka ya Fizi tuyavae, lakini mlikuja kwa mamlaka ya kuangamiza, na ndio hivyo tuliamua sasa kuambia hamna nafasi katika tarafa la Fizi. Kikubwa ambacho tunaweza kukuambia ninyi, endeleeni kusoma na muendeleeni kubakia hivyo, lakini sehemu hamtaipata tena. Hiyo shule yenu mnaokwenda kuisoma itabakilia huko tu. Mtapita njia gani tena ya kuja kuchukua Fizi? Mtakuja kwa njia gani tena ya kuja kupiganisha Fizi? Kiukweli tunasikitika kwa sababu mmeongeza tu kuongea kwenye maTikTok ili mpate watu na muingize hela zenu kwenye akaunti watu hawasikie, lakini hapa mmekwama. Fizi itabakia Fizi na Fizi, na ndio itamaliza vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio maana rais amechukua jukumu na kusema kuwa ni lazima tuungane mkono na tarafa la Fizi, tusimame na tupiganie nchi yetu. William Amuri Yakutumba, Mungu akubariki, na wanajeshi wengine wote wazalendo waliosimama, Mungu awabariki. Ndugu zetu walio Marekani, msishituke na hayo maneno, sio maneno ya ajabu, sio maneno ya ajabu. Wenye wanaendelea kusoma wanashindwa kujenga, wanashindwa kufanya nini, wanashindwa kufanya maendeleo kwao. Ni kwa sababu gani? Wanajua tu wakisoma staili zao ni kuja kuchukua maeneo za watu. Sasa hiyo imekuwa imefeli katika tarafa la Fizi, na ndio maana sisi Mungu alisema ni lazima tutumike sana kuliko kusoma sana, na ndio maana unakuta Mbembe anatumika sana kuliko kusoma sana, na ile kutumika sana inampatia nafasi ya kwenda kulinda udongo wake ambao uliowachwa na uliopewa na Mungu, kwa sababu kusiwe mtu mwingine ambaye atakuja kuingilia.
Kwa hiyo sisi Wabembe waga hatushituki sana na masomo. Hatushituki. Hatushitukaki na masomo. Tupo na tutaendelea kuwepo. Wanaosoma wanaendelea kusoma, Mungu amebariki wanasoma na wanaendelea kuwa pamoja na sisi. Na ndio maana unajikuta sisi ambao hatukusoma tumeitwa kuwa ni wazalendo wa pori, lakini akili zetu zimesimama kidete na kutetelea udongo wetu, na tukaonekana kuwa tumesoma zaidi na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mungu azidi kukubariki Rais, tutasimama kidete na tutaendelea kupambana zaidi kwa sababu ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuwa na confiance na watoto wa nchi, kuwa na confiance na watoto wa tarafa la Fizi, kuwa na confiance na Wabembe ambao wamesimama na kukataa na kusema kuwa Fizi haitochukuliwa. Fizi ni sehemu zingine, na ndio maana tumesema Fizi ya Wabembe, Fizi yetu sisi haitochukuliwaga kamwe. Ni lazima tusimame kidete na kutetelea taifa la watoto wa Fizi ili wapate tena kuona amani imerudi na Minembwe imekuwa katika mikononi mwetu 100% zaidi. Na ndio maana unakuta usiku na mchana tunaendelea kupambana imradi huyo Mnyarwanda asionekane tena ndani ya tarafa la Fizi, hususan maeneo walikuwa wakimiliki na kujiita kuwa ni Wanyamulenge, kumbe ni Wanyarwanda waliofichika sura zao ili wasipate kujulikana, lakini tayari tumewajua. Asante na Mungu awabariki. Sambaza hii audio imufikie huyo mama, aseme asiseme, sisi tutasimama ili kutetelea udongo wetu. Hatutetelei maslahi ya shule, tunatetelea udongo wetu sisi. Asante.
Mwabyu e bana baba bondo Michigan mwabyu e bale bale mtuchi twatenda mwakole na bamo oto amwa oto e na bashingi mbingi byanya alembe a Yesu anya teno umo witu. Lengwe emu yambondo Michigan lili saulilana misau yelimishana yenda iwe ubibyo chicho voice chisatu chatumwa hao tamurole voice chatumwa bili, lakini kila mbondo mulama state ya Michigan au ngwena lya kitu na atafakari ewe mwenyewe hamanye kwamba nibo unu oto eke turubusini tituna hula turubusini na mawe mamutumi ilwa babondo misi yosi mzima mali mali unakacha chu yantomotenda, lakini hiwi lyaulanya lelu chui tunamanya lilibili nde kila mbondo umulama state ya Michigan ekyo voice obushi ekeneyo na hube tona banayo, lakini ungwilele lungi na hili wajibu ya kila nyumba, kila ibunde, kila jamaa na imu yambondo Michigan iyanasi uitafakari upya mwelekeo wetu unu busini oto eke huli huli ii itwapashi ita tumulinganya i mwakole manga.